Madaktari bingwa kutokea hapa nchini Tanzania na wengine kutoka nje ya nchi ikiwemo Belgium wamefika katika kituo cha afya cha Olorieni kilichopo wilayani Arumeru mkoani Arusha kwa ajili ya kutoa matibabu bure ya magonjwa mbalimbali ikiwemo upimaji wa meno pamoja na kung'oa, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya kina mama, huku ikielezwa kwamba wagonjwa zaidi ya 2000 wamepatiwa huduma hiyo.
Kwa majina naitwa Dr. Noeli Godson Kivuyo, ni mwenyekiti wa taasisi isiyo ya kiserikali inayojulikana kwa jina la Health Community Outreach Program, HCOP. Tupo hapa tunatoa huduma za madaktari na madaktari bingwa ambao huduma zetu ni bure, na tunatoa huduma tofauti tofauti. Tunatoa huduma ya elimu ya afya, tunatoa huduma za vipimo vya awali, tunatoa huduma ya ultrasound na ECG na ultrasound ya moyo, lakini pia tunatoa huduma ya dawa kwa wanaohitaji, na huduma zote hizi zinatolewa bure. Kwa kempu yetu hii tunaifanyia hapa Olorien, ni kempu ya siku 5 ambao tumeanza tarehe 26 mwezi wa 7 na tunahitimisha tarehe 30 siku ya leo mwezi wa 7. Mpaka sasa tumeweza kuhudumia wagonjwa zaidi ya 2000 ambao wagonjwa hawa ni wanakuja na hali tofauti tofauti. Sana sana ni wagonjwa tunaowapata hapa ni wagonjwa wenye uhitaji wa huduma za afya, ambao tuna madaktari bingwa wa watoto, tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, tuna madaktari bingwa ya ngozi, tuna madaktari bingwa pia wa kina mama, lakini pia tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani. Madaktari bingwa wametoka kwenye vituo vya afya vya karibu na hospitali za karibu. Tuna madaktari bingwa waliotokea hospitali ya rufaa ya Mount Meru, lakini pia tuna waliotokea hospitali ya Seliani, lakini pia tuna madaktari bingwa waliotokea hospitali ya Kaloleni na vituo vingine vya afya vya karibu. Ndio, pia tuna madaktari bingwa waliotoka nje ya nchi. Tuna profesa ambao ni profesa wa magonjwa ya ndani, sana sana amebezi kwenye mapafu na wagonjwa wa mahututi, lakini pia tuna madaktari bingwa wa meno na kinywa, lakini pia tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani waliotoka nje ya nchi, wakishirikiana na madaktari bingwa wa kwetu kupeana uzoefu na kusaidia wananchi wengi kadri tunavyoweza kwa hali ya juu. Kwa kweli tulitamani tuongeze siku, kwa vile awali target yetu kubwa ilikuwa ni kuhudumia watu 2000, lakini mpaka sasa tumeshahudumia watu zaidi ya 2000, na tuna baadhi ya vikwazo sana sana ikiwemo bajeti yetu imekuwa finyu tofauti na tulivyotegemea watu kujitokeza na waliojitokeza, lakini pia staff tuliandaa imekuwa ndogo kutokana na watu waliojitokeza kuliko tulivyotegemea, lakini pia nadhani ni hizo sana sana.
Naitwa Grace Simo, ndio jina la bwanangu. Nimetoka Emawe, naumwa, nimekuja kwenye huduma. Nasumbuliwa na pua nikiwa mdogo, nimeteseka, natumia dawa haiponi, maana pua yangu inatoa harufu mbaya. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja jana, nilifurahia nipate huduma. Maana niliwahi kwenda Seliani ya mjini, wakanishona pua moja, nikakosa hela ya kwenda kushona ingine. Kwa hiyo kwenye hiyo tatizo nateseka.
Umepata huduma
Seliani ya mjini leo amesema, amenipa karatasi nije Jumatano, nije nichukue dawa ya kudondoshea.
leo? Leo umepata huduma tangu
Wakasema niende Mount Meru nikaone dokta bingwa wa pua.
Jina langu naitwa Moses Etabau Silango. Nimetokea kijiji cha Olepolos, kata ya Kimunyak, mkoa wa Arusha, wilaya ya Arumeru. Tunashukuru kwa ajili tumefika hapa na tukapata yale ambayo yametuleta na tumehudumiwa vizuri. Tunawashukuru.
kwa nayo?
Mimi nilikuwa na changamoto ya allergy na nilikuwa na changamoto ya meno, na yote tumehudumiwa na tunawashukuru.
Huduma ilikuwaje?
Huduma sio mbaya, hata wanaotusimamia sio mbaya, wanatuelekeza vizuri.
Umepata huduma yote ulikuwa unataka? Na vipi umetozwa gharama yote kwa matibabu?
Wala sijaitishwa hata mia, hata shilingi sijaitishwa. Nimehudumiwa vizuri bila malipo aina yoyote.
Na tunawashukuru.
Unafikiri huduma hii inaleta wafadhali wote kwenye maisha?
Ndio, naleta wafadhali maana kuna watu wagonjwa ambao wanakaa manyumbani na hana uwezo wa kwenda hospitali. Sasa hii huduma inawasaidia. Kama mfano saa hii wengi ambao ni wagonjwa na wana ugonjwa ambao hawawezi wakatibu, hata akienda mahospitali hawawezi wakalipa gharama zao, lakini hapa imemsaidia.
Inawasaidia.